Uongozi wa Manispaa ya Magharibi A umetoa mafunzo kwa madiwani na viongozi mbalimbali wa shehia, lengo ikiwa ni kuboresha utendaji kazi hususan katika suala la usafi. Na hapa mkurugenzi ndugu Mbaraka Hassun anaeleza dhamira kuu ya mafunzo haya.
Kikao hichi ni kikao kazi ambacho tunalenga kuwafahamisha masheha na madiwani kwamba tufanye kazi pamoja katika swala zima la utoaji wa taka katika maeneo yetu. Sisi Manispaa Magharibi A tumekuja na utaratibu wa mfumo wa control number ambao kila mwananchi ashiriki katika kuchangia huduma ya usafi wa mazingira. Ieleweke kwamba awali kwamba wananchi wa maeneo ya Manispaa Magharibi A walikuwa hawachangii chochote kupitia serikali, bali walikuwa wanawalipia wale vijana wanaochukuliwa taka majumbani mwao. Serikali ilikuwa inamudu wewe wenyewe, lakini kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu katika Manispaa Magharibi A imekuwa idadi kubwa sana, imekuwa watu wanazalisha taka nyingi nyingi. Serikali yenyewe kupitia manispaa haimudu moja kwa moja kuziondosha taka. Kwa hivyo tangu mwanzoni mwa mwaka jana tumeanza utaratibu wa mchakato wa kuandaa mfumo maalum wa kuwezesha wananchi wachangie malipo kwa kutumia control number. Katika hatua hii maana yake tumetoa elimu, tumeunda kanuni ya mazingira, ya tozo za huduma pamoja na biashara ili kuhakikisha kwamba wananchi wanachangia ipasavyo katika swala zima la uondoshaji wa taka katika maeneo yao na majumba yao. Kwa hivyo kikao hichi kimelenga kupatikana hiari ya viongozi namna gani tufanye mfumo huu, na inawezekana ikatofautiana sheria hii na sheria hii kwa sababu ya utaratibu wa vijana, kwa sababu kuna vijana ndio wanaochukua ule yale usafi wa mazingira, wanafanya usafi. Kwa hivyo inawezekana vijana wao wenyewe wakaamua kudhibiti swala zima la kulazimisha wananchi walipe ama kusimamia swala zima la ulipaji wa wananchi katika huduma ya utoaji wa usafi. Lakini pia mle ambapo hatukupata vijana wa kusimamia hilo swala, watakuwepo jeshi la JKU ambao kama mmemuona pale afisa kutoka JKU, tunaingia mkataba na sisi manispaa na JKU ili kusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanachangia. Na mchango huu utawezesha kuspeed up utaratibu mzima wa uchukuaji wa taka, kwa sababu kwani manispaa itaingia mikataba na makampuni, itaingia mikataba na watu mbalimbali, ama utawezesha magari yetu ya manispaa tutawezesha kwenda kufanya kazi na huko yatajiendesha vizuri. Katika swala hili Manispaa Magharibi A tuna mpango wa kuleta gari 6 ambazo tunatokana na mkopo kupitia Amana Benki wa shilingi milioni 850 ambapo zinataka kulipwa hizi. Kufuatia hili maana yake tunategemea malipo yatarudi mapema na wananchi utaonekana swala zima la taka litakuwa bye bye.
Mkuu wa idara ya mazingira, huduma za jamii na mipango miji, ndugu Tatu Hussein Abdallah, anaeleza mambo ambayo yanakwamisha utendaji kazi licha ya hatua wanazozichukua katika kuboresha usafi wa mazingira.
Lakini pia kuna changamoto mbalimbali. Ya kwanza, uhaba wa vifaa vya kuzolea taka hususan gari za taka. Hili ni tatizo sugu ambalo sote kuanzia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha pamoja na wafanyakazi wa manispaa tunajua ni tatizo kubwa. Lakini la pili, ukosefu wa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya utunzaji na uwekaji wa taka ndani ya jamii. Lakini ya tatu, kwa baadhi ya wananchi kutokuwa tayari kubadilika na kuondokana na mazoea. Lakini ya nne, kutopata mashirikiano wa kutosha kwa baadhi ya viongozi ndani ya mashehia na wadi. Jamani, kuna asilimia kama 80 mimi napata mashirikiano ya masheha, nadhani wenyewe wanajijua. Nafanya jitihada kubwa ya kuwasiliana na masheha hao na tunafanya kazi kwa pamoja nao, nadhani watakiri hilo. Lakini kuna baadhi ya masheha hawana ushirikiano mzuri, kwa sababu kwa mfano unaenda kwenye shehia hiyo kila siku inazalisha tani maradufu za taka, lakini sheha ukimwambia hebu tutafute njia mbadala, sheha nisaidie kutafuta eneo ambalo mimi naweza kuweka taka, sheha anakuja kukujibu maeneo hamna, wenyewe hawataki, kwa baadhi ya masheha. Kwa hiyo kama mimi wewe hujanipa ushirikiano, mimi nitakuwa siwezi kufanya kazi.
Nao baadhi ya masheha pamoja na madiwani waliohudhuria katika mafunzo haya wamesema kuwa watayatendea kazi mafunzo haya licha ya kuwa bado kuna changamoto nyingi katika shehia kuhusiana na masuala ya usafi.
Lakini ndani ya jamii kuna watu ambao hawawezi kufanya jambo mpaka lazima washurutishwe. Kulipia 3,000, Mheshimiwa Rais amewaangalia watu ambao wana kima cha chini, ambao wanyonge, 3,000 kwa siku ni shilingi 100. Lakini kwa vile wananchi wengine wamezoea lazima washurutishwe, si kama hichi kitu hawafahamu au hawaelewi, isipokuwa wanapenda sana kupingana na sheria. Lakini kwa sasa tunasema hivi, kila mwananchi aliyeko katika ndani ya ngazi ya shehia, hatuangalii cheo, hatuangalii madaraka yake, hatuangalii umaarufu wake. Tunataka sote tuwajibike, tufanye kazi ya usafi.
Mimi niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na mafunzo ya leo ambayo yanaenda kuwa chachu katika maeneo yetu. Kwa mantiki hiyo, zana iliyokuwepo mwanzo kwamba swala la usafi ni swala la manispaa iondoke kichwani mwetu, katika uelewa wetu wananchi, tujue swala la usafi ni letu sote, tukashiriki pamoja katika kutoa elimu hii kama nilivyosema waandishi wa habari, ili wananchi kwa pamoja wakaelewe kuwa usafi unaanza na wao. Utaanza na wao kwa kuzitunza taka ama mazingira, halafu manispaa watawezesha sasa kutoa taka zile kutoka kwenye collecting point zilizowekwa na manispaa kwa ajili ya kupelekwa sehemu husika kwa ajili ya kuhifadhiwa ama kuchakatwa. Kama tunavyofahamu, taka pia ni sehemu ya chanzo cha ajira, lakini pia ni fursa na ni malighafi kwa ajili ya kuchakata kwa hatua ya pili kupata bidhaa nyingine ambayo inaweza ikatumika kupitia mifumo mingine.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuweka miundombinu bora ya ukusanyaji wa taka ili kuweka mazingira katika hali ya usalama kwa ajili ya afya ya wananchi. Hivyo tuunge mkono jitihada za serikali kwa ajili ya kuweka mazingira katika hali ya usalama, kwani mazingira bora ndiyo afya bora. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.